Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Fred Vunja Bei ambaye ni tajiri kijana hapa Tanzania, lakini pia ni mshikaji fulani ambaye ni Mnyamwezi na pia inasemekana anatoka kimahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa kupitia upande wa Twitter yake aliweza kutweet ujumbe fulani ambao kiukweli inaonekana kabisa kama kumpa dongo Simba, ambapo tunajua kabisa kwamba katika Idi aliweza kutoa mkono wa Idi maeneo ya Tandale na kwingineko. Sasa baada ya kuweza kutoa ile sadaka, ni kama aliweza kutoa sadaka mtaani au sio kitaa nini cha Tandale pale, najua kabisa kwamba Simba alilelewa pale Tandale. Sasa Fred Vunja Bei aliweza kuja kutoa hapa taarifa na kusema kwamba unatoa sadaka mtaani alafu mwanaume mwenzio anakulelea watoto na ada za shule analipa. Jiheshimu wewe, tumuheshimu sana. Huyo ni Fred Vunja Bei, kwamba wewe unatoa sadaka mtaani afu mwanaume mwenzio anakulelea watoto, au sio? Alafu na ada za shule analipa. Jiheshimu wewe. Sasa hili ni dongo moja kwa moja kwa Simba. Kwa sababu gani? Kwamba Simba aliweza kutoa sadaka mtaani, lakini pia katika mambo ya ada na vitu kama hivyo ilikuwa ni kama ni ngumu kidogo. Sasa ni kama dongo kwa Simba. Sasa inakuwaje hapa? Mwijaku akasema sisi kama Watanzania tunaomba serikali itoe ulinzi kwa Fred Vunja Bei. Sasa Team Zari wakasema kwamba Mwijaku trying to tell us here. What is Mwijaku trying to tell us here? Kwamba ni kitu gani ambacho Mwijaku anatamani labda wanataka kutuambia hapa katika upande wa Instagram. Sasa ni kwamba Fred Vunja Bei ni kama dongo ile imeweza kumrushia Diamond, lakini sasa haijulikana kama kweli ni Diamond, lakini pia inaonekana kabisa kwamba hapendezwi na jinsi Diamond ambavyo anamtenga Hamisa Mobetto. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.